Tuseme tena crise ya leadership. Crise ya leadership iko motivation kabambi, inasema hivi, mnifuate vizuri. Katika Waamuzi 2:19 inasema à la mort des juges, à la mort des juges, nyuma ya kufa ya waamuzi, Mungu aliweka waamuzi. Mungu ndio anaweka ba leader. Dieu forme le leader et établit le leader sur son peuple. Mungu haiko contre wakubwa. Je souligne ça. Mungu haiko contre banani? Wakubwa. Taifa inahitaji wakubwa. Kanisa inahitaji wakubwa. Wale wakubwa, ce sont des juges. Vous avez l'autorité. L'autorité spirituelle de l'Église. Hakuna kitu cha maana sawa autorité. Autorité njo inazala na influence. Autorité njo inavala. Kama tunakosa autorité, hakuna influence. Kama autorité yako inaisha, maneno yako inazarauliwaka, inazarauliwa. Kama autorité ya baba inaisha mujamaa, anasemaka mutenda mutanikuta kushamba, kisha watu wanasema mushamba ya nini? Hatutaenda kwenye hakuna autorité, kuko rebellion, kuko désobéissance. Kwenye hakuna autorité njo kuna ya. Ukiona rebellion zinayala mwinchi yetu ya Kongo, iko kukanyangia nini? Iko kukanyangia l'autorité de l'État. Autorité de l'État. Na autorité spirituelle ikikosa mkanisa, unasema matangazo kesho mtalamukia, mufike saa 2:30. Watafika saa 3, wengine saa 3:30. Ha? Ile ni absence ya autorité dans l'église. Kuko crise ya autorité, crise ya leadership. Ilikuwa nyuma tu ya bajuge wenyewe walikuwa na autorité. Ba Josué walikuwa na autorité. Josué na wazee wenyewe walikuwa naongoza pamoja naye walikuwa na autorité. Siku Yesu alikuwa hapa, watu walimusikiliza, walisema il prêche avec autorité. Hakukuwa na ubiri musansi ya Kiswahili ya Goma ya kusema kama unajisikia ukie kukanisa kesho. Unasikiaka tu mkiswahili ya Goma sema nikijisikia nitakuya, kama mimi najisikia. Nasema hii Kiswahili ya kujisikia mlitoshaka wapi? Kama unajisikia. Autorité haiko maneno ya kujisikia, c'est un ordre. Un ordre. Conseil d'administration iko mkutano ya kurestaurer autorité dans l'église. Nasema tena ya kufanya nini? Restaurer l'autorité spirituelle dans l'église. Kama haturestaurer autorité ndani ya kanisa, marebellion zitakuwa mu jeunesse, marebellion mu ekodime, marebellion mu baraza, marebellion mu badiakoni, marebellion mu bapastere. Tutakuwa baopposant. Baopposant sawa wenye nilikutaka customer siku moya, mtu mmoja akasema ati inje nyiri mu opposition omu kanisa kano, inje nyiri mu opposition. Mukatusondola inje nyiri mu opposition. Ze halibya lukurato olute mu opposition. Asema hakuna uongozi bila opposition. Sasa yeye njo opposant wa mukanisa. Sasa mshaka sikia ile maneno ya mtu kusema yeye njo opposant wa mukanisa. Iko membre Wa kanisa, lakini mu groupe d'opposition. Kwa sababu hakuna inchi yenye inaendeleaka bila opposition. Ile siku sijui kama Jili ulikuwa pale ile siku ya opposition.
Bwana na
Tinki ni opposition.
Na Ronald alipigaka ile tena na assemblée générale, anasema yeye ndio opposant mzee.
Nasema tena conseil d'administration na hii assemblée générale tuko na vision ya kurétablir autorité ndani ya kanisa, sababu kwenye kuko autorité kuko obéissance, kuko soumission, kuko kutii na kunyenyekea na kunyenyekeana na nasema tena na kufanya nini?
Kunyenyekeana.
Kunyenyekeana. Kunyenyekeana muoga ya Bwana, kunyenyekeana muoga ya nani?